Goodness guys, hii kifo ya Starlet Wahu ni ya kuhuzunisha. Just see kwa hii CCTV camera vyenye John Matara anatelemka tu pole pole. Kwanza mpaka anatumia lift mahali watu wengi wanapitia. This guy is a serial killer. Yaani ebu angalieni, haogopi, hakuna kitu anaogopa. Haogopi watu ati anatoka kwa lift na watu wako pale, ako na damu. And kitu ya kushangaza, ebu angalia vyenye anashuka, watu wakiwa pale wanamwangalia na hakuna kitu wanaweza sema. Angalieni kutoka akiingia lift, huo jamaa ako ndani amemwangalia. Kufika mahali sasa wanatokea, jamaa mwenye alikuwa kwa lift anamwangalia tu vizuri, au watu wengi wengine wako hapo wanamwangalia tu vizuri akitoka. Ukweli huo jamaa hata ukiona venye tu anamwangalia, that means huo jamaa alikuwa amejaa damu, but hakuna mtu alimsimamisha hata mmoja. Hakuna mtu alimuuliza mbona uko na damu. Yaani watu wanaogopa mtu, wanaogopa binadamu, na wako watu kama wanne watano, hawezi hata muuliza swali. Wakenya jamani, jamani, yani mnaacha tu mtu ako yani mharifu aende tu freely hivyo na mnaangaliana. It's really really sad guys. Mimi hii kifo ya Starlet Wahu yani imehuzunisha kuona like this jamaa is a serial killer. Imagine after ule, kuna msichana amekuja akaongea akasema kuwa this jamaa alikuwa amemcon, walipatana kwa dating site na wakaenda mpaka kwa Kirai. I'm sorry guys. Walipatana kwa dating site wakaenda na yeye, na venye walienda na yeye ile time walikuwa na yeye kwa Airbnb, huyu jamaa alimuitisha pin ya M-Pesa na akamwambia atransfer pesa zote zenye alikuwa nazo. Huyu msichana alienda akaripoti na akapewa OB number, but this guy hakutrackiwa. But after kifo ya Starlet Wahu, jamaa walipata namba ya jamaa na wakamtrack na akapatikana mahali alikuwa. So saizi najiuliza, watu watakuwa wanapatikana ile time mtu ashaua kabisa, ashafanya kitendo, hiyo ndio tu time yenye mtu anashikwa. It's sad Kenya yetu jamani. Sitaki yani kuingililia serikali sana, sitaki kuingililia polisi wetu, but just see, just angalia uone kuwa huyo jamaa alikuwa anafaa kuwa arrested. Yani I hope mmeona huo msichana mwenye anasema kuwa huyu Matara walikuwa na yeye. Ukimwangalia huku amegwarwa yani, na hizo hata si mikono, yani sijui alikuwa anamgwara na nini. Alimtocha akamtocha akamtocha mpaka huo msichana akamtumia pesa zake zenye zote alikuwa nazo 50K. And after that akamwacha aende na akamthreaten. Guys, mnasikia huyu msichana akisema kuwa yani hata yeye mwenyewe haezi taka face yake ionekane. Cause huyu jamaa alisema kuwa ile siku huyu msichana atajaribu kumtaja atamfanyia unyama. This guy is a serial killer. Ukweli, yani hiyo haikuwa kesi ya kwanza. Na hata nasikia kuna mademu wengi sana wamejitokeza wakasema this guy yani ako pale kwa dating site anakuonyesha anakupenda, alafu anakuambia muende kwa Airbnb. Mkishafika pale anakuambia utransfer pesa zako zenye uko nazo kwa account, na ukikataa anakufanyia unyama. Imagine mtu unaenda na yeye ushamtrust, yani hakuna kitu hujakataa naye, but ukishafika pale anakugeuka anakuwa mnyama. So it's really really sad guys. Sijui niseme nini, but tafadhalini wasichana tujiheshimu. Let's respect ourselves. Tusikubali watu watutumie tu juu ya vitu dogo dogo, juu ya mapenzi. Yani unakubali tu mtu anakutumia, anakutumia vibaya kabisa. So watu wangu acheni, let me tell you guys. Yani hii inahuzunisha, inahuzunisha sana. Yani kuona Starlet Wahu alikufa na ni kitu ingekuwa imezuirika. Yani it was something ingezuiliwa isifike hapo. Now tukiomboleza, familia ya Starlet Wahu ikiomboleza kifo ya mtoto wao, kitu ingezuiliwa. Na mi najaribu kujiuliza, Starlet Wahu ni pesa alikataa kupatia this guy.
Ama ni venye maybe walikuwa wamepimana, maybe kuna mtu mwenye hakuridhika. Yani hata huwezi elewa. Mi najaribu tu nakaa chini, najaribu tu nielewe, but hii kitu haieleweki. Alafu kitu yenye inashangaza ni venye huyu jamaa tena alitoka. Unaona huyu jamaa akitoka pale venye watu wanamwangalia na venye alipatikana na DCI kwa hosi, walisema kuwa alikuwa amejidunga, amedungwa kisu kwa mguu, unaona? So that means maybe alijidunga ama tena ilikuwa vita, but sielewi kuwa maybe alidungwa aje. But guys, let me tell you, yani hii ni kitu yenye inahuzunisha, na mi saa hizi naomba tu serikali zetu, watu wenye wako kwa serikali, especially sasa mapolisi wetu, unaona, the DCI, hiyo ni kitu yenye ingekuwa imezuiliwa. Kama ule msichana alikuwa ameripot kuwa alifanyiwa hiyo kitendo, kama huyu jamaa angekuwa ameshikwa ama kama angekuwa ametafutanwa na yeye, at least Starlet Wahu angekufa. Just imagine saizi familia ya Pastor Kanyari wanaomboleza tu mtoto wao, mtoto wao mwenye hakuwa na hatia, mtoto wao mwenye hakuwa amefanya kitu mbaya, mtoto wao mwenye alikuwa innocent, mtoto wao mwenye alikuwa anapenda sana kujiprotect, cause mimi najua tu kuwa huyu msichana ndio alikuwa ameitisha hizo HIV kit, unaona, na hizo condom. Najua tu ni huyu msichana. Kwa hivyo huyu msichana alikuwa na future. Ni msichana mwenye, acheni tuseme, hata kama alislide kidogo kwenda pale na mtu mwenye hajui, ukimwangalia ni msichana mwenye alikuwa very very bright, mtu alikuwa mrembo sana, socialite mzima. And now here we are, tuna type rest in peace. It's sad guys, it's sad. So let's pray for Pastor Kanyari's family. Na pia unajua, mi nasemanga, unaona kitu ikiaffect, hii hai affect one side, ina affect pia familia ya Matara, unaona. Kwa saa hizi imagine watu wanawachukulia aje. Niambie maybe kwa kina Matara ushago, watu wanamwangalia, wanaangalia tu wazazi wao hivi wakijua mtoto wenu ni muuaji, unaona. Alafu acheni niwaambie, unaona like ushago unapatanga pale watu sasa kitu kama hiyo ikihappen, ai, watu watakuwa watu wanaongea, ai, kwa ile familia ya ule kijana aliuana. Sasa inakuanga ni hizo, na hiyo jina itastick, ina stick kabisa, hakuna venye unaweza jitoa. Ina stick kabisa. So it's really really sad kwa familia zote mbili, especially familia ya Starlet. It's so sad to lose a loved one, mtu mwenye mnapenda, mtu mwenye, kwa hii dunia hakuna mtu yani anapaswa akufe. Yani although that is it, but kukufa kifo kama hiyo yani ni sad, ni sad sana. So wasichana, acheni tujitahadharishe na mambo kama haya. Na pia nataka kuomba pia wanaume wenye wako na tabia kama hizo, especially wako dating site, mjue tu siku yenu inafika na kitawaramba, kitawaramba guys. So kuwe na wakati mwema, much love and take care. Bye bye.